Mjukuu wa kike masharti yake ni matatu. Haya mawili ongeza moja. Manake hapa tutasema awe pekee, mimi sitoandika. Wewe unaiona hapa, tuongezee hapa kwa sababu ya ubao. Sharti ya kwanza hapa tutasema nini? Awe peke yake. Peke yake anaweka namba moja ambayo ni hii hapa. Sharti ya pili, lakini hapa sio mtoto wa kiume. Kwa sababu huyu yuko daraja ya pili, yuko katika daraja ya ujukuu. Madama yuko katika daraja ya ujukuu, mtoto wa kiume atakuwa nani? Mjukuu wa kiume. Jamani, si nimeeleweka? Abdul Shakur hajanielewa. Hapa huyu ni binti, sio mjukuu. Hawa ni nani? Watoto, si ndio? Ili amfanye huyu akakombe aje anayefanana naye katika daraja ambaye ni mtoto wa kiume. Lakini hapa ni mjukuu wa kike. Ili amshike mkono amvute, lazima awe daraja sawa, ambayo ni daraja ya nini? Ya ujukuu. Kwa hiyo hapa asiwepo nani? Asiwepo mjukuu wa kiume, asiwepo mjukuu wa kiume. Hapa nitawaandikia asiwepo mjukuu wa kiume. Na hii sharti ya kwanza jamani, tulisema wasiwe wengi, awe peke yake. Awe peke yake. Naam. Naam. Sharti ya tatu
Tulisema huyu yuko daraja nini?
tulisema huyu yuko daraja nini?
Yuko daraja ya chini, si ndio?
Yuko daraja ya chini, si ndio? Daraja ya ujukuu.
Huyu hawezi, mnakumbuka mjukuu wa
Huyu hawezi. Mnamkumbuka mjukuu wa Abdul Shakur? Salma Muhammad Abdul Shakur.
Salma hawezi akarithi
Salma hawezi akarithi kama Abdul Shakur ana watoto.
sababu gani? Yeye yuko daraja ya aula,
Kwa sababu gani? Yeye yuko kwenye daraja ya aula, huyu yuko katika daraja watoto wako wako karibu na wewe kuliko wajukuu zako.
watoto wako wako karibu na wewe kuliko wajukuu zako. Kwa wajukuu wanatulizwa
Kwa wajukuu wanatulizwa kwanza, watachukua watoto kwa sababu wao wako karibu na marehemu kuliko wajukuu.
sababu wao wako karibu na marehemu kuliko
Na hapa hivyo hivyo mjukuu hawezi akarithi kama kuna watoto.
hawezi akarithi kama kuna watoto. Kwa hiyo asiwepo aliyekuwa daraja ya juu yake.
Kwa hiyo asiwepo aliyekuwa daraja ya juu yake.
Kwa nini nasema daraja ya juu yake?
Kwa nini nasema daraja juu yake? Kwa sababu inawezekana ukawa na vitukuu, una vitukuu, una wajukuu na una watoto.
Una wajukuu na una watoto,
Anarithi nani?
wajukuu na wajukuu watazuiliwa.
Vitukuu na wajukuu watazuiliwa ili warithi.
Tuseme watoto nao wote wamefariki,
Tuseme watoto nao wote wamefariki, babu mtu kafariki, kaacha vitukuu na vijukuu, nani atarithi?
kaacha
Wajukuu. Vitukuu
Adam angekuwepo hapa alayhi salam mpaka leo,
kwa Adam angekuwepo hapa alayhi salam mpaka leo, sisi wote tusingemrithi, kwa sababu kutakuwa na watu ambao wako karibu na yeye.
kutakuwa na watu ambao wako karibu.
Si imeeleweka? Kwa hiyo hapa sijui tuandikaje, sababu najaribu kuitafsiri ilmu ya mirathi kuja Kiswahili.
Hapa nini, kama alivyosema Adam
Hapa kwenye nini, kama alivyosema Khalfan, adamu alfar' alwarith al'a wa juu. Na hapa mimi nitasema asiwepo
wa juu yake
mtoto wa daraja ya juu, asiwepo Kasukwa yupo, Muhammad Kasukwa yupo,
asiwepo
asiwepo mtoto
wa daraja.
wa daraja.
Kisha tunakuja na wanne, dada wa baba
Kisha tunakuja hapa wanne, dada wa baba na mama.
na mama
Dada wa baba na mama atarithi nusu kama sharti. Hapa alikuwa moja, hapa mbili, hapa
wewe
mimi nafanya maksudi ili wewe uidhibiti na kutangulizia moja, mbili, tatu, nne.
moja, mbili, tatu,
Yule mwenye masharti mengi chache namtanguliza kuliko yule mwenye masharti mengi.
chache namtanguliza kuliko yule masharti. Huyu ana masharti manne.
Huyu ana masharti manne.
Sharti ya kwanza, dada ya baba na mama ili aweze kuchukua nusu ya mali.
Sharti ya kwanza, dada wa baba na mama ili aweze kuchukua nusu ya mali. Sharti yake ya kwanza, huyu kwanza asiwepo, unaitwa adamu wujudi al-asl adh-dhakar alwarith, asiwepo asili.
Kwanza asiwepo,
Tulisema mirathi ni tatu, kuna asili na kuna furu ambayo kwa Kiswahili tunasema nini? Tawi au mazao.
asiwe na zao
Asio na zao wala asiwe na asili. Na kuna hii ya tatu inaitwa hawashi. Hawashi ni wa pembeni, kaka yako, dada yako, Shangazi yako, mama yako mkubwa, mama yako mdogo, mama yako katikati,
Ami yako, sijui nani yako,
ammi yako, sio nani yako, wote ni hawashi. Sawa?
baba yako, babu yako, babu yako mzaa babu mzaa babu mzaa babu mpaka kwa Adam, wote hao ni maanake asili yako, kisha furuu china au matawi, zao lako wewe mpaka wajukuu vitukuu mpaka mwisho
Usul, baba yako, babu yako, babu yako mzaa babu mzaa babu mzaa babu mpaka kwa Adam, wote hao nini? Maanake asili yako, kisha furu' china au matawi, zao lako wewe mpaka wajukuu, vitukuu mpaka mwisho wa dunia itakaposimama.
hao wanaitwa. Kwa hiyo wewe mwanadamu zao lako linashuka na asili yako ilikuwepo, na una pembeni
Hao wanaitwa. Kwa hiyo wewe mwanadamu zao lako linashuka tu na asili yako ilikuwepo, na una pembeni hawashi.
Sasa huyu kwanza asirithi, asiwepo asili tena wanaume, maanake asiwepo nani?
Sasa huyu sharti ya kwanza asirithi, asiwepo asili tena wanaume. Maanake asiwepo nani nani?
Marehemu asiache baba wala babu, asiache baba wala.
Marehemu asiache baba wala babu, asiache baba wala.
Kuna khilaf baina wanazuoni, kauli rajih, babu kama anavyozuia baba, na hii ni kauli ya
Kuna khilaf baina wanazuoni na kauli rajih, babu anazuia kama anavyozuia baba, na hii ni kauli ya Hanafia na kauli ya Abu Bakar, kauli ya Ibn Abbas na kauli ya Musa, naam, kauli ya sahabi Musa, Abu Musa al-Ash'ari, na kauli ya masahaba 14, na ni kauli ya Hanafia, na ni kauli ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kauli ya Ibn al-Qayyim, kauli ya Ibn Baz, kauli ya Ibn Uthaymeen na kauli ya Sheikh Saleh Fauzan rahimahumullah.
kauli ya Musa, kauli ya sahaba Abu Musa al-Ash'ari, na kauli ya masahaba 14, na ni kauli ya Hanafia, kauli ya Ibn Baz, Lote wanasema kwamba babu anazuia kama anavyozuia Kuna jambo wanasomaga Khalfan na
Angalia group lote wanasema kwamba babu anazuia kama anavyozuia baba. Kuna jambo wanasomaga hawa Khalfan na Magufuli, wanaitwa mirath aljad ma'a al-ikhwa, mirathi ya babu.
mirathi ya babu. Hii wanasoma kwa njia ya Shafiia
Na hii wanasoma kwa njia ya Shafiia
na njia ya Hanabila, kauli sahih rajih wengi babu anazuia kama anavyozuia, na sisi tutabaki na kauli haya, wachieni watasoma huko darasani,
na njia ya na Hanabila, naam, lakini qaul sahih rajih yenye wanazuoni wengi kwamba babu anazuia kama anavyozuia, na sisi tutabaki na qaul hiyo hiyo. Aya waachieni hao watasoma huko darasani, lakini sisi tunabaki na qaul rajih. Sawa jamani?
Dada baba na mama. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni nini?
Dada, baba na mama. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni nini? Abdul Aziz, sharti ya kwanza Abdul Razak, sharti ya kwanza ili huyu arithi nusu ya mali,
Sharti ya kwanza Abdurazak, kwanza ili huyu arithi nusu ya mali, ili dada baba na mama arithi nusu ya mali.
ili dada, baba na mama arithi nusu ya mali, kuna mtu hataki kuwepo, kuna watu wawili hawataki kuwepo,
Kuna watu wawili wajukuu au wazee,
wajukuu au wazee,
baba na babu. Kwa hiyo asiwepo asili yako, asiwepo asili yako
baba na babu. Kwa hiyo asiwepo asili yako wa kiume, wasiwepo asili yako, naandika asiwepo
asili ambaye ni asili nani?
asili ambaye ni kusudi asili nani nani?
Na baba asili tena wa kiume tena wa
Baba na babu. Asili tena wa kiume, tena wa kiume.
hii sharti ya kwanza. Sharti ya pili ambaye hapa jamani asili ya kiume nani na nani?
Hii sharti ya kwanza. Sharti ya pili ambaye hapa jamani asili wa kiume nani na nani?
Baba na babu. Sharti ya pili, kama vile asili wasiwepo, mazao nayo asiwepo mtoto.
Baba na babu. Sharti ya pili, kama vile asili wasiwepo, mazao nayo asiwepo mtoto, wasiwepo, asiwepo mjukuu au mtoto. Litakiwa tutangulize mtoto kisha mjukuu. Mtoto wa kiume. Kuna masharti mawili yamebakia. Sharti ya pili kama masharti ya huyu awe nini? Huyu naye atakiwa awe peke yake. Wakiwa wengi hawachukui nusu ya mali, wanachukua theluthi mbili ya mali. Kwa hiyo awe peke yake. Naandika hapa peke. Sharti ya mwisho hapa peke yake, hapa nini? Asiwepo wa kiume wa daraja yake. Wa kiume wa daraja yake huyu ni nani? Dada mwanaume. Dada mwanaume, kaka. Hapo anatakiwa nani? Ndio maana nimesema za kwako ongeza suna kitu gani? Akili zako changanya na za kwako. Hii sio Qur'ani, unaweza kubadilisha ukakadimisha. Qur'ani ndio ruhusiwi kutanguliza wala kukadimisha, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mengine yote unafuta, unatanguliza, unarudisha utakavyotaka. Hata maneno yangu kadimisha, akhirisha, hakuna shida. Lakini Qur'ani na sunna ya Mtume uruhusiwi. Sawa jamani? Tayib. Asiwepo asili tena, hii ni T. Tena wa kiume. Asiwepo mjukuu wa mtoto wa kiume. Awe peke yake. Hii awe peke yake. Wakiwa wawili hawachukui nusu.
Ya mwisho na ya nne sijui tuandikie wapi? Hapa. Hapa. Taib, ya nne asiwepo muasib wake ambaye ni mtoto wa, asiwepo kaka wa baba na mama. Naandika hapa asiwepo kaka wa baba na. Haya, tumalizie jamani, muda umekwenda. Tumalizie hii ya mwisho. Dada wa baba. Dada wa baba hapa tumeanza sharti ngapi? Hapa ngapi? Hapa? Hapa? Hapa zitakuwa ngapi? Zitakuwa tano. Hizi unaziona hizi nne, ongeza moja. Tuzisome. Dada wa baba na mama, sharti yake ya kwanza ni nini? Asiwepo. Nasikia tu asiwepo afu kimya. Mnaita ujanja. Asiwepo
Asili ya tena
tena wa kiume. Maanake asiwepo baba wala babu wala babu yake babu wala babu yake babu yake babu yake babu yake babu yake babu, kama atakuwa hai. Sawa eh? Hapa jamani, hii msije mkachanganya. Acha niandike mabano babu na baba na babu. Baba na. Kwa sharti ya kwanza hapa iliyokuwa hapa amishia huko. Asiwepo nani?
asili tena wa
Ambaye nani? Baba au. Sharti ya pili asiwepo mjukuu au mtoto wa kiume. Naona hii ishawachanganya. Tutangulize hapa mtoto.
Shehe huku ungeandika
Hapa tutanguliza mtoto na hapa mjukuu. Abdushakur unasemaje? Wewe ndio hiyo, hata shuke huko. Nishatoa mfano. Unataka niandike hapa? Si ushaandikiwa? Si. Asiwepo asili.
kama hivi vitu nahamishia kule
Haya. Asiwepo. Asiwepo nani? Baba
au babu
au babu. Jamani, mnamsikia Magufuli anasemaje? Anasema nini?
nala
Na kuendelea, manake babu yake babu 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 babu. Lakini hii hayupo. Hapo umetoboa sana, umefika miaka 70. Wa zama hizi. Zama za chipsi mayai. Haya. Ya pili, asiwepo mtoto wa mtoto au mjukuu wa kiume na kushuka.
mjukuu wa
Jamani, Magufuli anazidi kutia msisitizo. Asiwepo mtoto au mjukuu wa nini? Wa kiume. Ya tatu,
awe peke yake
mmoja awe peke yake. Ya nne, asiwepo, unaitwa nani? Said. Said msemaje? Asiwepo baba au? Hapana, asiwepo kaka wa baba na mama. Asiwepo kaka wa baba na asiwepo, manake nini? Mama hawezi kuzuia. Safi Said. Hivyo hivyo, ongeza bidii. Hapa nimeandika kaka wa baba na mama, na hapa naandika hivyo hivyo. Awe nani? Haya, hapa nataka nione, je, mmeongeza akili za kwenu sijui na manini yale? Hapa tumesema anayerithi ni nani? Dada wa baba na tukasema hapa muasibu wake asiwepo kaka wa baba na, njoo hapa mjukuu binti. Tumesema muasibu wake asiwepo nani? Mtoto wa ambaye daraja yuko naye daraja, mjukuu wa kike asiwepo, asiwepo mjukuu wa ambaye ni daraja.
daraja moja, daraja moja
Hapa tumesema dada wa baba na mama asiwepo kaka wa baba na, hapa unasemaje?
na mama
Asiwepo
kaka wa
wa baba eh? Daraja sawa, angalia nimeandika nini? Dada wa baba, si ndio? Dada wa baba, toa dada, weka kaka.
siwepo kaka wa baba
Kaka wa baba, njoo hapa, toa dada, weka kaka. Asiwepo kaka wa baba na mama. Njoo hapa, toa wa kike, weka mwanaume, mjukuu wa. Njoo hapa, toa binti, weka kiume. Unasema nini? Kaka. Asema nimeingia mshimo, nimewekea shimo na nimeingia. Kinyume cha binti, mwanaume ya binti ni nani? Mtoto wa kiume, kijana wa kiume. Sawa? Jamani, msije mkachanganya.
Msije mkachanganya. Hii ndio mirathi. Kwa hiyo hapa tunaandikaje? Abdurrazzaq wanne, sharti ya nne ni nini? Nakusaidia asiwepo, utamalizia mwenyewe. Asiwepo nini? Abdushakur, sauti yako. Nataka Abdurrazzaq. Asiwepo kaka wa baba. Sawa jamani, imebaki sharti ya mwisho. Kaka ndugu yako wa baba na mama na ndugu yako wa baba tu, nani mwenye nguvu? Nani anapiga miguu miwili? Abdushakur kaka yangu kwa baba na mama. Khalifa kaka yangu kwa baba. Nani kwa karibu zaidi? Abdushakur au huyu? Huyu nimekaribiana naye kwa njia mbili, baba na huyu nimekaribiana naye kwa njia moja ambaye ni nani? Yupo na nguvu? Abdushakur. Sawa. Kwa hiyo huyu yuko daraja ya chini, dada wa baba manake namkusudia huyu. Sawa. Na kabla yake ni dada wa baba na mama. Huyu hawezi kurithi kama huyu yupo. Si umeeleweka? Huyu ambaye baba hawezi kanrithi kama ni mwanaume, hawezi kanrithi madama Abdushakur yupo. Kama itakuwa ni matusi sasa. Kama ni wa kike ambaye ni dada wa baba na mama au dada wa baba, mmoja wao anachukua nusu ambayo ni fungu kubwa, mwingine anachukua kilicho baki. Tutakuja kujua kwenye kufanya mifano. Lakini hapa sharti ya mwisho, asiwepo hawa. Asiwepo kaka wa baba na mama, wala asiwepo dada wa baba na, kwa kifupi asiwepo ndugu wa baba na, asiwepo, jamani darasa imeisha. Asiwepo ndugu wa baba na mama. Jamani nimeeleweka? Mlango wa maswali. Naam.
Hapa mwisho sijaelewa.
Hii. Tayeb, hamna shida. Nilikutolea mfano, nakumbuka. Khalfan na wewe. Khalfan ana udugu na mimi, mimi ndo marehemu. Mungu atupe husnul khatima. Khalfan ana udugu na mimi kupitia nani?
Kupitia baba.
Na wewe una udugu na mimi kupitia nani?
Baba na mama.
Nani mwenye nguvu zaidi?
Mimi hapa.
Kwa hiyo wewe utamzuia huyu. Huyu hana kitu. Maana ni wanaume. Kama mimi sina mtoto wa kiume, sina babangu yupo hai, wewe utachukua mali yote. Lakini mkigongana wewe na huyu, wewe na huyu mkigongana, wewe unakadimishwa kwa sababu wewe umekaribia kwa njia, huyu amekaribia kwa njia moja. Umeeleweka? Sasa hii kwa wanaume, fanya kwa wanawake. Mwanamke akiwa peke yake anachukua nusu ya mali, tumesema huyu. Lakini yupo huyu dada wa baba na mama na yupo dada wa baba tu. Yaani baba yao mmoja, mama yao tofauti. Nani anachukua fungu kubwa ambayo ni nusu? Hii tuseme ni keki, eh? Hii keki igawanyisha katika nusu. Alafu chukua kama hii gawanyisha katika robo. Maana nikigawanyisha nusu maana inakuwa vipande na vipande vinne. Kipi kingi?
Kikubwa ni vipande viwili.
Nimekata hii chungwa. Chungwa. Hii hapa chungwa. Na chungwa mbili. Kata nusu.
Hapa hivi.
Haya, moja wewe, nusu wewe, nusu. Na chungwa jingine nataka niwagawanyisha watu wanne. Nakata vipande vingapi? Vinne. Ipi kubwa? Vinne au nusu? So utasema shehe umempendelea Abdul Shakur.
Ile kwangu kubwa.
Kwa hiyo fungu la nusu ndio kubwa kuliko fungu la moja chini ya 4. Fungu la moja chini ya 2 ni kubwa kuliko fungu la moja chini ya 8. Fungu la moja chini ya 10, moja chini ya 1000. Ipi kubwa? Moja chini ya 1000 na moja chini ya 2. Ipi kubwa? Nusu na igawanya katika vipande 1000. Ipi nyingi? Nusu. Kwa hiyo namba ya chini kadri inavyokuwa ndogo ndio inakuwa. Umeeleweka? Hesabu sasa hii. Hii ni hesabu.
Zile namba mbona uliandika kila siku.
Uta nini zipo. Rudi kwenye YouTube za zamani utaziona. Kwa hiyo nimeeleweka jamani? Hii nimeeleweka. Kwa hawa watano ndio wanarithi nusu kwa masharti haya. Hifadhi masharti haya. 1 2 3 4 5. Kuna mtu ana swali? Hassan Ali una swali? Naam, Khalfan.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Swali langu linahusu au nataka kujua, je, mjomba mbona mjomba anarithi? Kwa sababu familia zetu nyingi mjomba yupo, na ikitokea wamekufa warithi wote amebaki mjomba, inakuweje?
Hii masala ametaja vitu viwili, na maana nilisema kuna umuhimu nyinyi kurudi kwenye YouTube, Nilizungumza hapa nikaeleza wanaurithi kwa wanaume wako 15. Hawa 15 kama hujajiona humo ndani ujue urithi. Nikataja wa kwanza nikasema baba au asili, tushuke chini, mtoto wa kiume au mtoto wa wanaume. Kuna wanaurithi kwa wanaume na wanaurithi katika, sisi tunaanza na wanaume, sisi nimeeleweka? Baba na babu, mtoto wa kiume na mjukuu wa kiume, njoo pembeni, kaka wa baba na mama, kaka wa baba tu, kaka wa mama ambaye mama yenu ni mmoja, baba tofauti. Kisha ami, baba mkubwa, baba mdogo. Na sijui Waswahili wameitoa wapi baba mkubwa, baba mdogo, hao wote ni ami. Ima ami ndugu wa baba yako kwa baba na mama, au ndugu wa baba yako kwa baba tu. Ndugu wa baba yako kwa mama hakurithi. Umeeleweka? Na kila namtaja kaka au nani au ami na nani, kila mmoja na watoto wake wanakurithi isipokuwa kaka wa mama. Nimetaja kwenye, tulisoma hapa, rudini kwenye nini hilo. Alafu mwishoni mume na aliyemwacha huru mwanaume, yani bosi alimwacha uhuru mtumwa wake ambaye yeye ni mwanaume. Mjomba hayupo. Mwenyezi Mungu hajampa mjomba fungu, wala hajampa babu mzaa mama fungu, wala hajampa mjukuu wako wa kiume kwa mtoto wako wa kike fungu, kwa sababu hawa madamu wamenyimwa hapa, na wao watachukua sehemu nyingine kwa upande wao. Ikiwa kila njia wanarithi, kuna kitu kitakachobaki kwenye kurithi. Lazima tufunge njia moja ili njia nyingine pate. Swali la mwisho ameuliza Khalfani akasema, je, watu wote hawapo? Hakuna baba, hakuna mtoto, hakuna mjukuu, hakuna kaka, hakuna dada, hakuna kama yeye ni mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mke, kama ni mwanamke hakuna mume, hakuna babu, hakuna mtu yoyote, kuna mjomba tu. Naam, mlango wa mwisho kabisa ambao tutausoma hapa, tutasoma kwa sababu hauhusiani na hii ni marhala iliyotangulia, lakini darasani tutasoma. Inaitwa dhawil arham. Dhawil arham. Hawa dhawil arham asili yao hawarithi, lakini maadama hakuna mtu wao watarithi. Kwa mjomba atarithi kwa sharti hakuna mtu. Kama vile Adam alayhi salam angekuwa hai angekurithi, lakini kwa sharti moja, watu wote hawapo. Sio ngumu, haiwezekani. Sababu Adam mwenyewe kishafariki rahimahullah. Naam, tufunge darasa saa 11:15. Kutoka hapa mnaenda tahfidh, mnarudi tena kule. Tayib, subhanakallahumma bihamdi.
Mjomba ni mama kweli?
Anakuwaje mama, mbona hajakuzaa? Lakini wanaleta mithili, yani mithal takribi, kukaribishia kwamba mjomba ana haki na wewe kama mama alivyokuwa na haki na wewe. Hata mwalimu wanasema mwalimu wako ni mzazi wako. Mimi sasa hivi nimekuzaa, lakini ile nafasi ni sawa na nafasi ya mzazi wako. Si imeeleweka? Imeeleweka jamani? Kweli ni takribi, lakini dhati mama yako mzazi kweli ana farji ya kike? Haiwezekani. Sawa? Lakini ile takribi, masala takribia, na hiyo ahlu lugha wanaifahamu. Tayib, jamani mmeelewa? Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik.